Asia, yani ukiwa mpenzi wangu utaenjoy. Na mimi nikuhakikishie kabisa, yani ndoa yetu kama itofanyika angani basi kwenye meli. Ushakushuhudia wewe ndoa kwenye nani? Ya kwenye maji na kwenye meli au unaangalia kwenye TV? Mimi mtoto wa kishua. Sema tu unaniona hivi lakini mimi ni mtoto wa kishua.
Mwenyezi Mungu, dunia simama nione. We mtoto wewe. Kwa umezunguka, umekosa saizi yako, umeona mie saizi yako. Sio? Kwa katika watu wote umeona mie saizi yako. We mtoto mdogo.
Asia, sikiliza. Unajua hakuna mtu anayemtongoza mtu ambaye hamwezi. Yaani mimi ninavyokuona hivyo. Na yani najua kabisa wewe nikikuoa na kumudu kivyovyote vile. Mimi singetoka nikaenda kutongoza tu mtu ambaye yani najua wewe ni type yangu na ndio maana nimekufuata.
Aha, sasa sikiza nikwambie. Uko mbinguni, baharini, wapi? Kachukue majini kafunge nao ndoa, sio mimi. We mtoto mdogo kama wewe huja kunitongoza mimi hivi kweli? Ubobo wako tu huja kutoka, unakuja kunitongoza mimi. Mshangazi kama mimi. Hauoni hata aibu? Nyinyi vitoto vya 2035 mpoje nyinyi? Dunia yenyewe bado hujaiona. Mnanichosha. Liangalie kwanza. Kisura kidogo kama kafiri vile.
Nikae mbali tena.
Na siku nyingine ukisubutu, ukinikuta barabarani kunisimamisha, nitakufanya kitu kibaya.
Usinifanyie hivyo bwana. Wewe unakosa bahati. Ndio bahati kama hizo anazitafuta au unakimbia. Ah, utajua mwenyewe. Atakuja kuolewa mtu ndoa ndefu hapa. Utakuja kufikiria kwenye maisha yako utapata ndoa kama hiyo.
Kwa hizo sekta hizo nakukubali.
Mimi sina baya.
Uko vizuri sana.
Ah, watoto 2000 nini? Sio poa. Yaani mimi ndo type zangu hizo. Mtoto mwenyewe huyo hapa. Ah. Niambie. Uko poa?
Kwa mara nyingine tena.
Mimi ni hata tukutane mara 10. Mimi ndo Kuga mwenyewe mapesa. Umeona hapa? Na marafiki zangu tumetoka kula bata. Yaani hii bata sasa itakuwa ni kuchukua tukale bata. Na shangaa unakosa fursa kama hii.
Hauna kazi ya kufanya? Kwa hiyo kutwa mzima kazi yako kunifukuzia mimi. Nishakwambia mara ngapi ukae mbali na mimi? Mbona king'ang'a sana? Huyo Zuu mwenyewe ana afadhali. Wewe mbona king'ang'a sana wewe? Wewe unaning'ang'ania hivyo mimi babako? Naongea na wewe mimi mamako. Kaa mbali na mimi. Ukiniona ona kama defender lipo kwenye miguu yako, shenzi wewe. Usinizoee, pumbavu mmoja. Hebu kusogea huko.
Bora huyu hapo unaona hivyo. Akiwa kule geto anatulia na mtia gambani fresh. Hapo kawa na nyinyi hataki jau. Sasa mnacheka nini?
Sawa, hamna shida. Bwana Kuga, mbona usiku usiku huu umejinamia? Kulikoni? Kitu gani kimekusibu?
Yaani ndugu yangu kikweli pale nishindwa kusema tu kwa sababu kibelezo alikuwepo. Lakini kwa jinsi alivyonifanyia yule mwanamke pale, kunipiga kofi mimi kwa kosa la kumpenda yeye. Eh bwana, nimesikitika sana. Yaani sikuamini kama yule mwanamke atanifanyia kitu kama hicho.
Tatizo lako Bwana Kuga, wewe unapenda sana kujimwamba fai. Umekuja ukasema oh, mimi naweza hivi na hivi, nimepata kitoto cha mwaka 2000. Kumbe mtu mwenyewe unamzungumzia lijimama mtu lizima lile. Hivi wewe kweli una akili?
Wewe unamuona jimama, lakini mimi kwangu yule mtoto wa mwaka 2000. Alafu mimi naona kabisa type yangu ambayo hata nisumbua kwenye maisha yangu.
Alafu sasa ulivyokuwa una akili, ukafika hapo oh, mimi naweza nishamweka hapa kifuani, sijui ukaenda kakarudi, kumbe mtu mwenyewe tu boya tu, haujui lolote lile, kutongoza kwenyewe hujui.
Sasa ndugu yangu, nimekuita hapa ili uniseme vibaya au nimekuita hapa unipe ushauri?
Yaani mimi nimejua kama wewe una maana, kumbe yani wewe ndo mpumbavu kabisa. Bora hata angekuwa kiberezo hapa pengine angenipa ushauri kuliko wewe. Sasa mimi ndajua mimi nitafikiria nini. Lakini sio kwa wewe ushauri wako unaonishauri. Yaani bora hata uende yani.
Sasa nisikilize bwana Kuga. Mimi naondoka hapa kwa sababu siwezi kuvumilia ujinga kama huu hapa.
Wewe nenda bwana. Ah.
Kichwa maji hicho.
Bora uende tu, mimi nitajua nitafikiria nini kingine, maana huna maana hata nini. Yaani wewe ni mpumbavu kushinda, bora hata kiberezo kushinda wewe. Ah.
Kuga, ndio umefikia hatua hiyo? Hivi kweli una akili?
Yaani wewe Juma, nachokwambia mimi kwa jinsi ninavyompenda yule mwanamke, hata ungekuwa wewe, yaani ungekuwa zaidi ya mimi. Yaani ungekuwa chini zaidi ya mimi.
Hapana, mimi leo nalikataa na napingana nalo. Wewe akili haziko sawa. Zingekuwa zipo sawa, usingekuwa unafikiria hilo lijimama hilo hapo. Unashindwa kufanya mambo yako kwa sababu ile mama lile pale.
Kwa yule mtoto wa mwaka 2000 hata nikuwa wewe sawa tu.
Kwa hiyo ile mama ndio limegeuka mtoto la 2000.
Ni mama kwako. Yaani mimi yule natamani yule mwaka 2000 naona kama mna watoto wa mwaka 2000 mnaona kama wakubwa sana. Nataka nimuite hata mtoto wa 3000. Jinsi ninavyompenda yule mwanamke.
Wewe sio siri, umerogwa wewe. Na aliyekuroga wewe hayupo hapa, alishapotea. Ili sasa wewe upone, nataka mtafute ile pale akurudishia akili yako iliyopotea.
Yaani umeona? Yaani kwa jinsi yule mama anavyompenda mimi. Alikuwa anafua nguo yake karabini, nikaenda kuiba vile vile mbichi nimeanika nyumbani. Sasa hivi natembea naye nainusa kama leso. Kwa jinsi ninavyompenda yule mwanamke. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza kunizuia simpende yule mwanamke. Mtu yeyote anaweza kanizuia.
Hivi nikuuliza kitu Kuga. Ona sasa hivi mambo yako yalivyosimama. Muda wote unakaa unaliwaza lile mama. Unakaa mpaka leo hii unatembea na nguo yake. Hivi kweli? Wewe ujifikirie hapo.
Yule mtoto mdogo naomba usimuite mama, unaniudhi mimi.
Sasa wewe ulikofikia nataka ukapime.
Wewe nao unazingua bwana.
Wewe unataka ukapime akili wewe. Sio bure.
Ehe, afadhali mwanangu nimekuta kijiweni. Wewe mwanangu mbona unanitakia nini?
Kuhusu nini?
Ina maana unajua unachokifanya?
Kitu gani nakifanya mimi?
Yaani wewe kumbe unachukua umbe wako unapeleka kwa yule mwanamke ili mwanamke mimi asinipende. Eh? Hasa mimi nachukua hii nguo wewe na kuhusu nini mimi kutembea na hii nguo ya yule mwanamke?
Hivi kweli akili zako wewe zimeenea kweli?
Kwa hiyo mimi hazijaenea.
Mimi ninavyoona hazijaenea hata kidogo yani. Kwa sababu haiwezekani wewe unaona raha kutembea na nguo ya mwanamke. Unaona kweli hiyo sawa?
Wewe unataka nitembee na nguo ya nani? Wewe unampenda, wewe unampenda mimi.
Ama kweli chizi alipo hajijui kama yeye chizi.
Mimi chizi?
Wewe ni sawa na chizi tu.
Sawa, nakwambiaje? Mimi hapa kijiweni ndakuwa sikanyage tena na mimi na wewe bora urafiki uishe. Na kwa hiyo mwanamke kama mimi zizo kama nipo wewe, niache na upole wangu, lakini sio kuletea dharau kiasi hicho. Niache mimi ndio nilopenda, niache.
Basi poa, itakavyokuwa ndio hivyo.
Baridi.
Mimi siwezi kuwa na rafiki ambaye anakaa anatembea na nguo ya mwanamke.
Fanya mambo yako.
Poa, bora uishe tu. Mimi siwezi kuwa na rafiki wa design hiyo hapa kukaa anatembea na nguo ya mwanamke.